Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na baba aliyekuwa watu tuliyekuwa tunamfahamu kuwa ni baba mzazi wa Diamond Platnumz. Huyu ni mzee Abduli, kwa sababu sasa hivi bwana si baba tena wa Diamond Platnumz. Mambo yameshawekwa hadharani. Mama mzazi pamoja na familia yote ishaweka hadharani kwamba bwana mzee Abduli si babake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu mzee bwana ameweza kufanya hapa interview kwa sababu kwanza alianza kuonekana kipindi kile ambapo kumeweza kuibuka na sakata la Ommy Dimpoz kusema kwamba babake hakumlea. Babake hakumlea, hakumsomesha babake pia mpaka mamake Ommy Dimpoz amefariki, baba akakataa hata kuja msibani, hata tu ile kupiga simu kwamba poleni jamani, baba hakufanya hivyo babake Ommy Dimpoz. Kwa hiyo huyu mzee pia aliweza kutafutwa na waandishi wa habari kutaka kubalance story, kwa sababu watu walianza kusema kwamba matatizo ambayo ameyapitia Ommy Dimpoz ni kama yale ambayo aliyapitia Diamond Platnumz, kwa sababu pia story inasema huyu mzee alikimbia familia ya Diamond Platnumz. Diamond akabaki na mama yake, wakawa mpaka ikafika stage wakalala chumba kimoja, Diamond na mama yake, mshua yuko zake na mwanamke mwingine, wanakula maisha, wanakula bato, wanakula ujana, unaona bwana. Lakini huyu mzee baada ya kutafutwa akawa ameulizwa, bwana unaongelea vipi bwana, watu wanasema kwamba wewe pamoja na babake Ommy Dimpoz mnaweza mkakaa meza moja, lakini vile vile Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz pia wanaweza kukaa meza moja wakajipa pole. Yeye mzee Abduli akasema hapana, mimi sio kama mzee baba yake na Ommy Dimpoz, kwa sababu mimi ile familia niliitunza nikailea kwa kipindi mpaka nimesomesha, kwa hiyo mimi sijaikimbia, mimi sikuikimbia, lakini tu mama ndo hivyo aliamua kunizushia maneno mabaya na mimi nimekubali. So yeye alisema yeye bwana Diamond Platnumz alimsomesha, alimlea, akamtunza na nini kila kitu yani. Unaona bwana. Sasa mzee huyu bwana ameweza kufanya interview, na katika hii interview bwana ameweza kueleza, ameweza kuulizwa swali moja tu ambalo ile swali yeye ameulizwa hivi.
Tu nipangie wasanii wakubwa watatu Tanzania. Tunajua tuna wasanii wengi sana. Nimsikie msanii wako namba 3, namba 2 na namba 1 kwa sasa, kwa jinsi ambavyo naona mziki unaenda.
Namba 3 nampa ALIKIBA, namba 2 nampa Chinga Boy, namba 1 nampa Nasibu au Diamond Platnumz.
Namba 2 Chinga Boy unamaanisha HARMONIZE.
HARMONIZE.
Hayo ndio alikuwa majibu ya kwake baba wa Diamond Platnumz, aliyekuwa baba wa Diamond Platnumz, na anasema kwamba licha ya kuwa wale watu wamejitoa, yani wamemvua kwamba yeye bwana si babake na Diamond Platnumz, lakini anasema kwamba yeye ataendelea kumheshimu Diamond, ataendelea kumpenda Diamond, ataendelea kumwombea dua Diamond ili azidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Na anasema hana chuki yoyote na Diamond kwa sababu haya mambo ameyaleta mama. Sasa hapa anasema kwamba bwana yeye, unaweza kumsikia hapa anasema wa kwanza ambaye ni msanii anafanya vizuri ni Diamond Platnumz, wa pili ni HARMONIZE, wa tatu ni ALIKIBA. So hapa akaja akasema kwamba kapatia tu hapo namba 1, hao wengine watajijua wenyewe, kwa sababu kwamba si ndo bro, sasa tupo worldwide. I say kaka mkubwa ni hatari. Mwingine akaja akasema kwamba na watu wanakosa. Mwingine pia akaja akasema yuko sahihi kabisa wala hajakosea, kwa sababu kwamba mzee ni kama yuko sahihi hivi, kwa sababu kwamba akakataliwa lakini bado king'ang'anizi mzee huyo bwana kalime huko. Mwingine akaja akasema ni ukweli mtupu, kwa sababu kwamba ALIKIBA hana tena nafasi ya tatu, labda tumpe 5. Mwingine akaja akasema namba 2 Rayvanny, namba 3 HARMONIZE, kwa sababu kwamba mzee ni kama vile yuko sahihi, kwa sababu kwamba namba 2 mimi namuona Zuchu. Yakaja akasema kwamba yani Zuchu awe namba 2 kwa kipi au hata namba 5 hayupo. Yakaja akasema kwamba sie ndo tushampitisha, imeisha hiyo. Sasa umempitisha wewe kwenye comment hizo bangi bangi tu sasa. Kwa sababu kwamba ana rekodi ambayo Diamond Platnumz hana nyimbo ya peke yake yenye watazamaji wengi kama ambayo anayo Zuchu Sukari.
Akaja akasema yani mashabiki wa Mondi bwana, mnapenda ukubwa wa mitandaoni, sijui kwa nini kila mwana WCB ukimgusia tu anakwambia anakimbilia kwenye mitandao. Anasema hebu acheni ushamba, msanii mkubwa apimwi kupitia mitandao. So huyu hapa anasema WCB wao bwana, wakiwagusa kidogo tu anakwambia twende kwenye digital platforms, manake hawanaga kitu chochote cha kujitetea tofauti na digital platforms. So ndio maana huyu hapa anasema ukiangalia Zuchu ndo mwanamke pekee mwenye nyimbo ambayo kafanya peke yake na ina watazamaji wengi kuliko msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Mwingine akaja akasema kwamba ukweli mtupu, kwa sababu kwamba Rayvanny namba ngapi? Yakaja akasema atakuwa namba 7, kwa sababu kwamba Rayvanny namba 2, kwa sababu kwamba Chui namba 4, kwa sababu kwamba huyu mzee naye, kwa sababu kwamba Ibra atakuwa kashtuka, kumbe mzee anamaanisha Chinga Teacher. Mwingine akaja akasema kwamba sasa naye nasemaje huyu? Anasema kwamba no bishi kabisa, kwa sababu kwamba namba 2 ni Rayvanny, sema anakosea, kwa sababu kwamba huyu mzee anaongea ukweli, hata kama mtoto wa kumlea huwezi mtupa. Huyu akaja akasema amtoe Konde Boy hapo amweke Marioo bwana. So hapa anaona Harmonize hiyo nafasi ya namba 2 haimfai. So anasema kwamba atoke amweke Marioo. Marioo by the way anafanya vizuri sana. Ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi watu wengi wanamtupia jicho kwamba bwana ni msanii ambaye atakuja kuwa mkubwa sana. Sallam SK aliweza kusema kwamba msanii mwingine ambaye anaweza akafanya naye kazi hapa nchini Tanzania nje ya Diamond Platnumz ni Marioo. Kwa maana yake anamkubali na anamuappreciate kwamba dogo ana talent na nikimsimamia huyu anafika mbali zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.